Mpendwa mtazamaji wa TBC1, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu tena katika tafakari hii ya maandiko matakatifu ambayo tutaipata katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 43. Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, walikusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mkono na matibabu mengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipata katika mkutano kwa nyuma, akamgusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyeguza mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe na uzima, usiwe na msiba huu tena. Hata alipokuwa akinena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu yoyote afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akatwaa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, kwa maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya wote sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Ndilo neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, leo hii tunaona jinsi Bwana wetu Yesu Kristu alivyo daktari mkuu. Bwana wetu Yesu Kristu anatuponya magonjwa yote, magonjwa ya mwili na roho. Wakati mwingine tunakuwa na magonjwa hayo ya mwili na roho, yani dhambi, tunashindwa kuponywa kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kuzitoa wazi wazi shida zetu mbele ya Bwana. Tunapofanya sakramenti ya upatanisho katika maisha yetu, inabidi tujitoe wazi wazi kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu yale yote ambayo tumemkosea, bila kuficha, bila woga, bila wasiwasi, kwa sababu ni wengi wetu tunafika kumtolea Mwenyezi Mungu shida zetu, wakati mwingine tukiwa hatujajiandaa, wakati mwingine tukiwa imani hatuna, tunakwenda tu kwa sababu inatulazimu tufanye vile. Wakati mwingine pia tunaweza tukahudhuria katika ibada ya misa takatifu, lakini tuna msongamano mwingi umetusonga katika maisha yetu.
Tunashindwa kumuomba Mwenyezi Mungu ile hali tumekaa tu kwa sababu tunaambiwa katika amri za Mungu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Tunapofanya tu kwa kutimiza ratiba katika maisha yetu, haina maana kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali tunafanya hayo kumwomba Mwenyezi Mungu kwa imani na matumaini. Na ndio maana tunamuona huyu anaponywa katika maisha yake, mtoto wake anaponywa, huyu mkuu wa sinagogi anaponywa kwa sababu ya imani, mtoto wake anaponywa kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Mpendwa mtazamaji, mimi na wewe tunayo mengi ambayo yanatusonga katika maisha yetu, na hivi tunakosa ile ladha, tunakosa ule utamu wa kumkaribia Bwana wetu Yesu Kristu kwa sababu ya msongamano wa mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika maisha. Na tunapoandamana na Bwana wetu Yesu Kristu, tunapokuwa na imani ya kweli katika maisha yetu, na tunapomuomba, hasa tunapomlilia shida zetu, Bwana ndiye daktari mkuu ambaye anatuponya katika maisha yetu. Basi tuna mengi katika familia zetu, tuna mengi katika nyumba zetu, tuna mengi katika jamii zetu ambayo yanatusonga songa, yanashindwa kutufanya tuwe na imani ya kweli ya kumfuata huyu Kristu ambaye anatuongoza, huyu Kristu ambaye ametujengea kanisa lake. Tumombe Mwenyezi Mungu basi siku ya leo atujalie baraka nyingi, tuwe na imani ya kudumu katika maisha yake, hasa katika kumfuata Kristu. Tumsifu Yesu Kristo.